Najua umesikia maneno kama haya. Karibu mtaani, mtaani ni kugumu sana. Huku hakuna ajira, lazima ujiajiri. Sasa hivi hata wale wageni rasmi wanaokaribishwa kwenye graduation wanakuambia vijana jiajilini. Na ukianza kuangalia mgeni unajua nitajiajiri na nini? Chuo chenyewe nimesoma kwa mkopo, halafu sina mtu yeyote, sina shangazi, sina mjomba wa kunivusha daraja. Hear me out, mdogo wangu ambaye umemaliza chuo. Kwanza hongera sana kwa kumaliza chuo, kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 4 mstari wa 13, usimwache elimu aende zake. Unaona, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Kwa hiyo ulichokifanya, umefanya kitu kizuri, umetimiza wajibu wako kama mtoto na umemfanya mzazi wako awe proud. Kwa hiyo uko mtaani, umekuja mtaani, unasikia maneno kama hayo, ngoja nikuondoe tu hofu kwamba kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujue kwamba kabla wewe hujazaliwa Mungu alikuwa anakujua. Kabla haujaenda shule, kabla haujaenda chuo, kabla haujapitia yote uliokuwa unayapitia, Mungu alikuwa anakujua. Na ndio maana anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua, kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nalikutakasa uwe nabii wa mataifa. Kwa kumbe kabla hata Yeremia hajaumbwa, hajazaliwa, mama yake hata hajadhania hata kwamba atakuja kuolewa, tayari maisha ya Yeremia yalikuwa yameandikwa mkononi mwa Mungu. Na ndivyo ilivyo na kwako wewe, kwamba hata kabla haujajua kwamba utaenda labda kusoma UDSM, utaenda kusoma sauti, utaenda kusoma diplomasia, sehemu yoyote ambayo umefanikiwa kusoma shule, Mungu alikuwa anajua kwamba utaenda hapo. Na ndio maana hata mtu anatenda dhambi kiasi gani, siku ya graduation unaona watu wanaimba umbali nimefika, si kwa uwezo wangu, si kwa ujanja wangu, mara Jehova you I trust, sijui nini hivyo, kwa sababu watu hata kama watu wanatenda dhambi bado watu wana acknowledge kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo nataka tu nikutoe hofu kwamba maisha yako wewe ni yako mikononi mwa Mungu. Aliyekufanya ufike hapo ni Mungu. Hata kama mtaani ni kugumu kiasi gani, bado haimaanishi kwamba sahani yako mtaani wewe haipo. Ipo, kwa sababu Mungu mpaka ameruhusu wewe uje duniani, imeonyesha kwamba kuna kusudi ambalo wewe unatakiwa ulifanye. Kwa hiyo usiogope maneno ya watu wengine wanasema nini. Shika kile amesema Bwana, shika kile ambacho Mungu amekwambia. Ninaelewa Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 46 mstari wa 10 kwamba mimi ndiye nitangazai mwisho kabla ya mwanzo. Kuna watu tu kabisa mliokuwa mnasoma chuo, kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa anakuonyesha. Unakuta mwingine ulikuwa unatamani kuwa public speaker, mwingine ulikuwa unatamani kuwa labda mshonaji, mwingine designer, mwingine nani. Nenda kwenye hicho alichokuitia watu, hata kama kime alichokuitia Mungu, hata kama kimejaa kiasi gani, but bado kuna nafasi yako tu, kwa sababu yeye ndiye anayekujua wewe. Kwa hiyo usiogope wakikwambia nenda kajiajiri. Kama unaona Mungu amekukatalia kujiajiri, then wait, don't lose hope. Na kwa kuwa mmemaliza chuo, mtasikia mengi, mtaona mengi, mtatamani vingi. Sasa hivi utakutana na mtu ambaye mmemaliza naye chuo, pengine ana drive, pengine ana kazi nzuri, pengine ameolewa, pengine ameoa. Wewe bado unajitafuta, unajiuliza, Mungu hiki ni nini? Ngoja nikukumbusha kitu. Kwenye Biblia kuna Shadrach, Meshach na Abednego. Wana wa Israeli walivyokuwa wamehamishwa kutoka uhamishoni, kusoma kwenye Danieli kwanza, Danieli sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Walivyokuwa wamehamishwa kutoka uhamishoni, wameenda Babeli sasa. Wametoka kwao wameenda Babeli. Walipofika kule walichaguliwa vijana wanne ambao wana akili, wana nguvu na ujuzi, ili wakasoma elimu ya Wakaldayo. Remind you, walivyokuwa Yuda walikuwa wameshasoma tayari, lakini walivyokuja huku wakawa wamesoma pia. Unaona? Kwa hiyo wao hawakujua kama kuna siku watakuja kwenda uhamishoni, lakini babu zao walikuwa wanajua kwamba kuna siku wataenda uhamishoni, kwamba Mungu alisema mkinikosea nitawapeleka uhamishoni. Na hata walipofika uhamishoni hawakuwahi kudhani kwamba watakuja kusoma elimu ya Wakaldayo, lakini mawazo ya Mungu sio mawazo yetu, na Mungu akaruhusu wao wasome elimu ya Wakaldayo. Na hata waliposoma elimu ya Wakaldayo hawakupata kazi kwa muda huo zaidi ya Danieli. Danieli alikuwa anafanya kazi sema langoni, mlango wa mfalme alikuwa anafanya kazi, lakini Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamekaa tu kwa mwaka mzima, ijapokuwa Nebukadreza alisema kabisa kwamba hawa wanafaa mara mia zaidi kuliko hata ya wachawi, ya waganga ni, lakini still hakuwapa kazi kwa muda ule. Kwa nini? Kwa sababu muda wao wa kupata kazi ulikuwa haujafika. Kwa hiyo wewe kama kijana, hata kama yanaongelewa maneno 500 mtaani, nataka kuambia shika kile ambacho amekisema Bwana. Haukuwahi kutegemea kama kuna siku utakuja kusoma kuanzia form 1, form 2, ufike mpaka form 4. Haukuwahi pia kutegemea kwamba kuna siku Utakuja kusoma advance, utakuja kusoma chuo, kozi hiyo uliosoma. Wengine mmegraduate udaktari, kwenye familia yenu hakuna daktari, sio tu kwenye familia, kwenye koo, lakini watu wanakwambia saizi madaktari ni wengi. No, Mungu aliyeruhusu hilo atafanya. Biblia inasema kusoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24, yeye aliyewaita atafanya. Do you understand? Atafanya kabisa. Mungu aliyewaita ambaye ni mwaminifu na wa haki atakufanyia. Kwa hiyo usiogope, hata kama watu wanakuambia kwamba ajira hamna mtaani. Ni kweli inawezekana ajira zikawa hamna mtaani, lakini haimaanishi kwamba na wewe ya kwako haipo, kwa sababu inawezekana Mungu alivyozungumza na wewe sio alivyozungumza na kila mtu. Unatakiwa uelewe hilo. Kwa hiyo Mungu inawezekana kuna kitu ambacho alikuwa anakuambia kipindi upo chuo unatakiwa ukifanye. Unataka kuwa public speaker, sio unataka kuwa nani? Nenda kafanya hicho kitu, hata kama kinaonekana kina ugumu kiasi gani, nenda. Nimejifunza hii kupitia YouTube channel zangu zote mbili kwamba the moment ambao unasema sitakuja kuposti kwenye, I mean, sitakuja kuposti YouTube, ndio the moment ambao kuna watu wanasubiri kukusikiliza. Kwa chochote ambacho unaona Mungu amekusemesha juu yake, nenda kakifanye. Usiogope watu wanasema nini, usiogope watu wanafikiria nini, nenda kakifanye. Tunamwona kijana mwenzetu kama Danieli. Mungu alimpa kazi kwa Wakaldayo, watu ambao hawamjui Mungu, lakini kwa sababu yeye alijua kulikuwa kuna kusudi la Mungu kumweka yeye pale, alienda akafanya kazi pale. Lakini pia ikatokea hujapata ajira, usife moyo. Sio lazima ukimaliza 2024 uajiliwe 2024. Biblia inasema hivi, Isaya 60 mstari wa 22, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo kwa wakati wake. So unaweza usipate kazi kwa mwaka 2024, napo ni sawa kabisa. 2025 bado ni mwaka, 2026 bado ni mwaka. Omba uzima kwa Mungu. Maisha ya mtu yapo mikononi mwa Mungu, na ndio maana nasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Don't lose hope, okay? Msipoteze tumaini wadogo zangu. Hata kama sisi dada zenu hatujapata ajira ambazo tulizitarajia kwa namna yoyote ile, lakini mkono wa Mungu bado uko pamoja na sisi mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo kama sisi tumefika hapa tumeweza, kwa nini nyie msiweze? Don't lose hope. Hata kama watu wanakwambia oh, siwezi ajira, sijui ni no, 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 no. Sisi hatuendi na saa ya dunia, tunaenda na saa ya mwenye dunia hii. Naona? Yaani sisi hatuangalii muda wa dunia hii, tunaangalia mmiliki wa muda wa dunia hii, anafanya nini kwa muda huu. Okay? Na kitu cha pili ambacho nataka kukumbusha kijana ambaye umegraduate hivi karibuni kwa mwaka 2024 ni kwamba maisha yako hayafanani na mtu mwingine. Niamini kabisa. Tunaona hata maisha ya Yusufu pale vijana wenzao walivyokuwa wana enjoy, yeye alikuwa na suffer, na alivyokuwa na enjoy yeye, wao pia walikuwa wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo usijifananishe na mtu mwingine kwa sababu tu marafiki zako labda wamepata ajira, unaanza kujifananisha na wao kwamba oh, wao kwani wamepata ajira, mbona mimi labda chuoni nilikuwa na waziri, au mbona mimi nina connection nyingi na nimeomba kazi sijapata. No. Kilichowafanya wana wa Israeli waingie kwenye mateso makubwa sana ni kwa sababu ya kujifananisha na mataifa mengine. Biblia inasema kusoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 8 kwamba wana wa Israeli walivyoona mataifa mengine wana wafalme, wakasema na sisi tunaomba ututafutie mfalme kama mataifa mengine. Walipoanza kujifananisha nao, wakamkuta na mfalme mbaya ambaye ni nani? Ni Sauli. Kwa hiyo na wewe kama kijana, hear me out mdogo wangu, usijifananishe na mtu yoyote. Kujifananisha na mtu kutakuletea msongo wa mawazo. Sio kwamba mmesoma pamoja, sio kwamba mmekaa hostel pamoja, inamaanisha kwamba maisha yenu wote yatakuwa sawa. Si kweli. Mimi kuna watu ambao nimesoma nao chuo. The moment ambapo tumemaliza chuo walipata ajira. Unaona? Ajira zao nzuri tu kabisa ambazo zinawalipa. Lakini hiyo haikunifanya kwamba mimi nafasi yangu kwenye ulimwengu huu isiwepo. Hapana, si kweli. Nafasi yangu kwenye ulimwengu huu ipo kwa sababu mimi na mimi nina kusudi la kulitimiza. Hata kama sitakuwa kwenye ajira kama zao, lakini still kuna purpose ambayo Mungu anataka niifanye kwenye dunia hii. Kwa hiyo na wewe ndio usijifananishe na mtu yoyote. Tumesoma pamoja ndio, tumekula pamoja ndio, tumefanya nini pamoja ndio, lakini bado hata majina yetu yako tofauti. Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 43 mstari wa kwanza, nimekuita kwa jina lako wewe u wangu. Mungu amekuita Elini, Mungu amekuita Manase, amekuita Goodluck, amekuita vyovyote vile, amekuita Jessica vyovyote, lakini jina lako ni Jessica. Mwingine anaweza kanaita Jessica, lakini Jessica wewe na Jessica huyu ni vitu viwili Tofauti, ni majina tu, na Mungu akikuita kwa jina lako, Musa anakuita na kwenye uhalisia wako. So don't lose hope eti kwa sababu wao wamesema hivyo au kwa sababu watu wengine unaofanana nao wamepata kazi au wamefanya nini. Hapana, usijifananishe na mtu yoyote, unaelewa? Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukijue, kijana ambaye unamaliza chuo, ambaye umemaliza chuo 2024, ni kwamba inawezekana kabisa usitake kuajiliwa kabisa. Inawezekana familia yako kwa na kuforce kwamba unatakiwa utafute kazi, lakini kama unajiona kabisa kwamba wewe hauko tayari kuajiliwa, then it's fine. Nataka kukwambia tu kabisa it's fine. As long as unawaheshimu wazazi wako na unaongea na wazazi wako kwa utaratibu. Kuna watu ambao hawamtarajii kabisa kupata ajira serikalini, ni sawa, sio jambo baya kabisa, sio jambo baya. Kama unaona hivyo na unaona kabisa unajiweza, just go for it. Hivyo tu. Point yetu ya nne ni kwamba kwa kijana ambaye umemaliza 2024, na kukumbusha hichi kitu, kama Mungu atakusaidia kupata kazi, umepata kazi, umepata maisha, usisahau familia yako. Mungu tu aliwaambia wana wa Israeli kwamba mkifanikiwa msisahau hata kidogo kumkumbuka Mungu wako. Nimeshuhudia vijana wengi sana ambao walikuwa na kazi nzuri, mtu analipa milioni 4. Unajua kwa mtu mwingine milioni 4 inakuwa ni hela ndogo, lakini milioni 4 for me ni hela kubwa kwa mwezi. Milioni 4, mtu anapata kazi, anasahau familia yake. Watu kama hao wameishia sehemu mbaya. Kwa hiyo wewe kama kijana ambaye umeweza mwaka 2024, najua haujazoea kushika pesa nyingi, najua haujazoea kuona unafanya kazi unalipwa pesa peke yako, lakini usisahau wazazi wako. Hata kama ikatokea huko kazini umepewa shilingi 10,000, 20,000, elfu ngapi, 200,000, laki ngapi, toa pesa yako ya mshahara wako wa kwanza kama shukurani kwa wazazi wako. Hiyo itakusaidia. Kilichomfanya Yakobo abarikiwe na Mungu ni kwa sababu Yakobo alikuwa ni mtu ambaye ni mtiifu. Na ukiangalia Yakobo kipindi anaondoka kwenda kwa Laban, baba yake alimbariki. Kwa hiyo na wewe kipindi ambacho unaanza safari yako ya maisha ya kazi, umepata ajira, lazima wazazi wako watamke neno ambalo litaongozana na wewe. Ninajua siku hizi kwenye social media watu wanakuambia cut your parents off kama wakiwa toxic. Nataka kukwambia hivi, inawezekana hiyo ina work out kwa wengine, lakini Mungu amekuweka kwa wazazi wako kwa sababu ya sababu. Sio, unanielewa? Kwa hali ya kawaida, kwa nini Mungu alimruhusu Hosea aende akamuoe Gomeri? Alafu kwa nini Gomeri azae watoto na Hosea? Alafu kwa nini watoto wa Gomeri wamuone mama wake anafanya vile? Kulikuwa kuna purpose ambayo ni lazima waifanye. Kulikuwa kuna kusudi la wao kuwa watoto wa Gomeri. Na wewe kuna kusudi la wewe kuwa mtoto wa baba yako na mama yako. Haijalishi hao wazazi wanafanya nini. Ni kweli unaweza kuepukana nao, usikatai, lakini usiwakate off wazazi wako. Biblia inavyosema waheshimu baba yako na mama yako, inasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Kusoma kwenye Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 19 mpaka 20. Enyi watoto 21, 22 ukasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Kwa nini Mungu aseme hivyo? Kwa sababu kuna sababu. Na ukisoma kwenye Efeso 6 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu inasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Kwa maana hiyo ndio amri ya kwanza yenye nini? Yenye ahadi. Ili siku zako zipate kuwa nyingi kama kijana, ili ufanikiwe huko kazini, ni lazima ukumbuke familia yako. Kama Mungu akukusaidia ukipata kazi, ukipata biashara, ukipata nini, chochote, usisahau nyumbani kwenu. Please. Usisahau kabisa. Ninaelewa wanaweza kuwa walikuwa wanakuuzi, wanakukera, wanafanya nini, but ujumbe huu haujaja kwako kwa kimakosa. Kuna kusudi la wewe kuwa hapa ambapo upo. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kutoka kwako, na ndio maana uko hivyo ulivyo. Kwa hiyo nataka tu kukumbusha kwamba usisahau wazazi wako, lakini jambo letu lingine kwa siku ya leo ambao nakukumbusha kijana ambaye umemaliza chuo mwaka 2024, na hata kama ulimaliza miaka mingine, lakini mwaka 2024 umefanikiwa kupata kazi, ni kwamba usimsahau Mungu, usilisahau fungu la kumi hata kidogo. Biblia inasema leteni zaka, kusoma kwenye Malaki sura ya 3. Fanya mambo yako yote, lakini peleka zaka ghalani mwa Mungu, kwa sababu hata siku ikatokea umeanguka, umeferi, umeshindwa, Mungu anaweza kukukumbuka, kukuinua kupitia zile zaka. Lakini kama unamuibia Mungu, nani atakayekusaidia? Namwambia kitu mdogo wangu, namwambia mdogo wangu, hata kama unapokea shilingi ngapi, peleka zaka, kwa sababu itakusaidia. Kilichomfanya Mungu asiwaadhibu wana wa Israeli, ukisoma kwenye Kutoka ni 32 mpaka 34, baada ya wao kutengeneza ile sanamu, ni Musa kumkumbusha Mungu.
Kwamba Mungu kumbuka, wewe ndiye uliyekuwa umewatoa wana wa Israel Misri kuwaleta Kanaani, utawafanyiaje hivi? Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe nacho cha kumkumbushia Mungu hata unapopitia changamoto gani kwenye haya maisha, unaelewa? Lazima ufanye hivyo. Tunaona wakina Danieli walikuwa wanatoa zaka miili yao. Unaona Danieli, Shadrach, Meshaki wanatoa zaka miili yao, sadaka wanatoa, unaona hivyo. Unatoa muda kwa ajili ya Mungu ili kwamba Mungu, connection yako na Mungu isiishe. Ninajua kabisa mko excited sana kuja mtaani, mnafurahia sana, and I wish you all the best. Mungu awakumbuke kwenye kila mahitaji ya kila mtu. Lakini la mwisho kabisa, kwa muda ambao unajitafuta, unatafuta kitu chako, usisahau kumwomba Mungu akuoneshe ni watu gani sahihi ambao unatakiwa uchangamane nao. Biblia inasema, tazama ulikuwa thamani machoni pangu na wa kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Isaya 43 mstari wa 4. Unaelewa? Tunamwona mtu kama Danieli. Danieli kule alipata kazi, lakini kazi sehemu aliyokuwa amepata walikuwa wanamuandama, unaona, wanamfanyia vurugu. Kwa hiyo ni Mungu ambaye aliamua kuingilia katikati. Lakini kwa sisi ambao tunajifunza pale, muombe Mungu akukutanishe na watu sahihi ambao watakuwa wanakusaidia kwenye njia yako na hawatakuwa giza kwenye njia yako. Jina langu naitwa Tabitha, unaweza kuniita Sister Tabitha. Ninawapenda sana. I wish you all the best na mtaani. Ninajua kwamba mtaani muda mwingine hakueleweki, lakini all in all, usimwache Mungu, usiruhusu kabisa mtu atakakutoa mbali na Mungu, kwa sababu ukifanya hivyo tu, mdogo wangu, utapata msongo wa mawazo. Dunia hii bila Mungu si kitu. Bye, see you next time.